Masomo yamelemazwa katika vyuo vikuu vya umma kote nchini kufuatia mgomo wa wafanyikazi wote wa vyuo hivyo. Wafanyikazi hao wanaojumuisha wahadhiri wanataka kuanzishwa kwa mchakato wa kujadili mkataba wa makubaliano ya kazi uliopendekezwa mwaka 2012 na ulionuiwa kuangaziwa kati ya mwaka 2013 hadi mwaka huu. Haya yanajiri licha ya mahakama ya kutatua mizozo baina ya wafanyikazi na waajiri kukata kauli kwamba mgomo huo si halali. Cecilia Wakesho anaarifu zaidi.
Mfanyakazi huyu wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta jijini Nairobi alijipata pabaya alipokosa kujiunga na wenzake ambao walikuwa kwenye mgomo wa wafanyakazi wa vyuo vikuu. Mwingine gari lake likitolewa pumzi magurudumu.
We went to Merrick Hotel, nothing doing. And it is very painful that IPUCCF offers us 3%. What is 3%?
Na katika chuo kikuu cha Nairobi,
We are not asking anyone to implement anything because there's no CBA. We are still fighting to get the CBA negotiated, all of us, from 2000, I mean 2013.
Katika chuo kikuu cha Egerton, kaunti ya Nakuru, kwa sauti moja wafanyakazi hao walikuwa wamejitokeza kwa wingi. Mgomo unaojiri miaka 4 baada ya wafanyakazi hao kutoa mapendekezo ya kutaka mazungumzo na serikali kuhusiana na mkataba mpya wa kazi. Mkataba wa kati ya mwaka 2013 na 7 ambao ulikuwa unaangaziwa kila baada ya miaka 2, ila mambo yakabadilika na kuwa uangaziwe kila baada ya miaka 4 taifa lilipopitisha katiba mpya mwaka 2010. Hali ikawa ni hiyo hiyo katika chuo kikuu cha Machakos.
With the 3 degrees, with all the researches, with all the authoring, I can tell you the don is nothing.
Huko Chuka, wafanyakazi waliosakata ngoma ya mgomo huo wakisisitiza kwamba serikali sawa na baraza la kutatua mizozo ya wafanyakazi wa vyuo vikuu haijaonyesha nia ya kuanzisha mchakato wa mkataba mzima.
If you can get a MCA who never went to university is getting 400,000. What do you expect a professor to earn? So it's common sense.
Katika chuo kikuu cha Kibabii huko magharibi ya Kenya, mgomo huo ukaathiri pakubwa wanafunzi waliokuwa wakijitayarisha kwa mtihani.
Government maze, mulipe our lecturers their money, their due. Alafu turudi exam cause this is our life maze.
Baadhi ya mapendekezo ya mkataba huo ni pamoja na nyongeza ya asilimia 50 ya mshahara, usawazishaji wa mishahara yao na ile ya wafanyakazi wengine wa umma sawa na marupurupu ya nyumba na usafiri. Tayari mahakama imeharamisha mgomo huo. Sasa ni bayana kwamba masomo kwenye vyuo vikuu kote nchini yatalemazwa hadi pale washikadau husika ikiwemo tume ya kutathmini mishahara nchini SRC, Wizara ya Elimu na Hazina ya Kitaifa watakapotoa mwelekeo rasmi. Cecilia Wakesho, KTN Leo, Nairobi.